Unajua Excellency, hapo barabara haiko sawa sawa. Sasa tunashindwa kwenda kukuombea sana. Ndio labda hata hiyo watu wajaji wanakusumbua. Ukitaka waache kutusumbua, tujengee barabara kwenda Shrine na maombi itakuwa inaenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Mwisho kabisa Your Excellency. Mwisho kabisa Your Excellency. Watu wenye walikupigia kura ni wananchi ambao wako hapa. Ninyi mwathuria William Ruto kana ti inyuĩ? Ninyi mwamuthuria kana ti inyuĩ? Kwiyendera kana kwirwo? Kuma ngoro-inĩ kana kuma ngoro-inĩ? Majaji macio marathĩnia mũnene nĩ mwamathurire? Nĩ mũmoĩ inyuĩ? Mũrenda nyũmba ciakwo kana itigakwo? Reke nyone andũ arĩa marauga nyũmba ciakwo nĩgetha nake mone mawĩra. Your Excellency, wananchi wa hapa wamesema mtu mwenye walichagua wakasema atapatia vijana kazi. Hapana jaji, hapana hiyo watu ya Nairobi, walipatia mtu mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Na kama jaji ndiye anakusumbua, ule William Ruto mwenye tunajua ni mtu anaweza jua kutengeneza njia mahali penye hakuna njia. Kama ulishinda deep state, kama ukashinda rais mwenye amekalia kiti, mpaka ukashinda hiyo wakora yote, jaji mmoja ni nani ndiye atakushinda? Asanteni sana watu wa Njoro na Ngai amurathime.
Gavana wetu, ngojea kidogo gavana, ngojea kidogo. Hapa tuko na waheshimiwa wengine wengi, lakini wataenda kuzungumza kule mbele. Tuko na Wanjiku Muhia, mbunge wetu wa Kipipiri. Tuko na GACHAGUA, mbunge wetu wa Ndaragwa. Wapigeni makofi jameni. Tuko na huyu architect wetu Bwana Kiaraho, mbunge wetu wa Ol Kalou. Tuko na waziri. Nyinyi watu wa hapa Nyandarua mko na bahati sana. Mlikuwa na waziri katika serikali ile ya Jubilee, sasa mko na serikali, mko na waziri tena. Tuko na waziri wa mambo ya biashara, investment na mambo ya trade, anaitwa Rebecca Miano, yuko hapa, mpigeni makofi. Tuko na deputy governor wetu jameni, si ndio? DG. Na tuko na waheshimiwa wengi hapa MCAs. Wapigie makofi hawa MCAs, wanafanya kazi mzuri. Wacha nipatie governor wetu Bwana Badilisha asukume maneno mbele.
Aya, Oljororok oye! Mmefurahi? Hii ndio ile mwaka. Ati hii ndio nini? Imagine Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuja kuanzia kazi wapi? Oljororok. Tunakushukuru sana Rais kwa sababu sehemu hii ya pande hii tulikuwa tumekumiss sana. Na vile umekuja tumefurahi. Nataka kuambia hivi watu ya Oljororok, mambo imekuwa mazuri. Umesikia Ol Kalou tayari vijana 500 wamepata kazi, si ndio? Na rais ameniuliza tutafute shamba hapa Oljororok, atajenga affordable houses, na shamba iko. Kwa hivyo hivi karibuni itatangazwa hapa pia kwenu kutakuwa na nini? Affordable houses. Hapo ni sawa? Mnajua pia ile soko yetu ilienda ikapotea huko Nyahururu, na rais amesema tukiwa na shamba atatujengea hapa soko ya kimataifa, ili watu wale walichukua Nyahururu yetu watakuwa wanakuja kununua vitu wapi?